Twende moja kwa moja tuone kwenye nahau ya leo ya kuzunguka mbuyu. Anko mjomba alipata majibu gani? Furahia na wewe, alafu usisahau kujibu kama wao walivyojibu. Ukipatia, mashallah, utapata vitu hivi hapa. Twende.
2019 tafuta pesa. 2019 acha visa. 2019 jifunze kutokana na makosa. Na mpenzi mtazamaji wa Bakora Premium, huu ni msimu mpya wa Bakora Premium mwaka 2019. Tuko katika eneo la Ubungo, eneo ambalo ni bize kupita eneo jingine lote kwa hapa jijini Dar es Salaam, labda mtaa wa Kongo Kariakoo. Niko kukuletea nahau ya mtaa. Nahau ya mtaa tuko kupima uelewa wa kila mtu mmoja mmoja, kama tunakumbuka zile nahau za zamani. Wewe unazikumbuka? Na imani uzikumbuki. Na kama unazikumbuka, usisite kutujibu kupitia akaunti yetu ya Instagram ya Bakora Premium. Unaweza kutuma jibu lako la nahau hii nitakayoitoa kwa siku ya leo kupitia DM ya akaunti yetu ya Bakora Premium. Lakini pia nikukumbushe, usisahau kabisa kabisa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Bakora Premium. Haya mambo yote yapo kwa ajili yako. Mimi naitwa Anko ama Anko Pius wa Bakora Premium. Lakini pia unaweza kunipata kupitia akaunti yangu ya Instagram ya Pius 2112, alafu ukani DM pale, ukaacha ka message kako ama ukaacha ka comment kako, katafanyiwa kazi. Niko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, nimesema kukuletea nahau ya mtaa. Na ingia hapa ndani kukumbana na wakazi ama vijana hapa ambao wanachakarika. Tuwapime uwezo wao. Je, bado wanaelewa zile nahau za zamani zilikuwa zinamaanisha nini? Na imani hata wewe ukumbuke. Twende kule. Nikukumbushe zaidi, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube na usisahau kutuma jibu lako katika akaunti yetu ya Instagram, kwa sababu mshindi wa kwanza na wa 15 wana zawadi ya mafuta mazuri kutoka kwa Aza Natural Product pamoja na sabuni nzuri ya kuogea ya Aza Natural Product. Hivyo basi nikuombe tuungane hapa ndani ili tukumbane na kila mmoja tupate uelewa wao. Okay, let's say una rafiki yako wa kike alafu una rafiki yako wa kiume, si ndio? Alafu unakutana na jamaa yako labda anakwambia, "Eh bwana, unaitwa nani vile?"
Elias.
Elias, nimemuona bwana hapa kuna shemeji yangu yuko na traffic anazunguka mbuyu. Utamjibu nini?
Ah, mimi nampotezea tu.
Unampotezea. Kwa nini umpotezee?
Ah, najua ni mambo tu ya kawaida, labda anakuwa kwenye labda harakati za hapa na pale nini, kwa hiyo siwezi ku mind yani.
Wako na traffic wanazunguka mbuyu.
Ndio.
Cha kwanza nitachomuuliza ni mbuyu gani? Ni mbuyu gani?
Ehe.
Eh.
Unafahamu kuzunguka mbuyu?
Nafahamu, lakini inaweza kuwa ni sentensi ambayo ina tafsiri nyingi.
Ehe, kwa mfano
Naweza nikajua labda kama labda amemuona anazunguka mbuyu, yani kwa maana kwamba yani wanachepuka, yani ameona sehemu ambayo sio, yani aziringishi mazingira yake.
wanachepuka.
Eh.
Asante sana.
Hapo la kumjibu nitakosa kwa sababu gani unajua? Tayari nitakuwa nishaingia kitu ambacho kwanza ni cha ghafla, afu isitoshe vile vile kitakuwa ndo kama cha kwanza kutokea.
Ehe. Ni cha kwanza kutoka. Unafahamu kuzunguka mbuyu?
Najua kabisa kuzunguka mbuyu.
Ni nini?
Yaani kama mchapuko fulani hivi.
Nitamwambia da, usijali yani dadangu, kwa sababu maisha yenyewe ukibahatisha kitu ukifanikiwa, cha kwanza unamshukuru Mungu.
Ehe.
Sababu kuna kuaso ukafanikiwa na kuna ile kuaso ukabahatika.
Unamwambiaje unasema?
Nitamwambia kwamba katika maisha kwenye kufanikiwa kuna kuaso ukafanikiwa na kuna kufanikiwa kupata nini bahati.
Wewe unafahamu kuzunguka mbuyu?
Nafahamu Kuzunguka mbuyu ndo kama hivyo, yani kushinda, kubahatisha yani.
Ni nini?
Mimi nachukulia mambo ya kawaida tu kwa sababu mimi naangalia pesa.
Unaangalia pesa.
Kwa sababu kama yeye kaamua kuondoka, si ndio? Mademu wako wengi, nitatafuta mwingine nitaishi naye.
Hajaondoka lakini wako na trafiki barabarani wanazunguka mbuyu.
Ndio sinazunguka, sio sisi mind.
Namuona anti hapa, sijui atakubali. Anti, habari? Majibu tuna nijibu tu kitu kidogo, hata sikuulizi mambo makubwa mama yangu.
Unataka kuniuliza nini?
Na kuuliza kwa mfano, tuchukulie kwamba wewe ni mama huko unachakalika, si ndio? Kila siku huko kwenye hatua zako za hapa na pale. Wewe si una mume?
Ndio.
Haya, uko huku unasikia shoga yako anakupigia, shoga namuona mmeo wako hapa barabarani na trafiki wanazunguka mbuyu, trafiki wa kike. Utamwambia nini?
Ah, kwa sababu ni mume wangu. Wala sina pressure. Atarudi nitamuuliza nyumbani.
Unafahamu kuzunguka mbuyu anti?
Najua.
Ni nini?
Anatoka nje ya ndoa.
Sijaelewa bwana.
Yaani wanazunguka mbuyu kivipi yani?
Utamjibu nini? Wanazunguka mbuyu wako na traffic.
Nitamuuliza maeneo gani?
Alafu
Aniambie vizuri kwamba hao trafiki wa kivipi? Yani hapo sijakuelewa baza. Kidogo umeniacha.
unakumbuka nahau za zamani?
Nakumbuka.
Kuzunguka mbuyu kuyu?
Ah, yaani kwamba ananizunguka mke wangu, au sio? Ah, huo mtihani huo.
Asante sana brother kwa nafasi yako. Umeona bado imekuwa ngumu. Basi bwana jamaa, sisi tunaitwa Bakora na hii ni Bakora Premium, sehemu ya nao ya mtaa. Usisahau sana kuiangalia Star TV kila siku ya Jumamosi saa 10 kamili na Jumatano saa 7:30 mchana. Lakini pia tunayo YouTube channel inaitwa Bakora Premium, unaweza kusubscribe ama ukatufollow kupitia Instagram. Naona tena wewe una smartphone, si ndio? Unaweza kuangalia hapo Bakora Premium alafu ukatufollow. Asante sana, nashukuru kwa muda wako jamaa. Kama unavyoliona eneo la Ubungo liko bize kupita kiasi na tumepata maoni yetu. Nikukumbushe tu kuzitumia jibu lako kupitia akaunti yetu ya YouTube channel ya Bakora Premium, lakini pia usisahau kusubscribe katika mitandao yetu ya kijamii. Na hii ilikuwa ni sehemu ya nahau yetu ya kwanza. Wewe pia una nafasi ya kujibu nahau hiyo. Wiki ijayo itakujia nyingine, sijui itakuwaje. Ila kumbuka zawadi yetu, unaweza kuwa mshindi wewe au akawa mshindi rafiki yako au mwingine. Mkumbushe na yeye kutujibu swali hili la kwetu la nahau. Je, wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke? Una mwenzio, uko kazini, unapigiwa simu, bwana we mwenzako namuona yuko na trafiki anazunguka mbuyu, nahau ya zamani lakini mpaka sasa inatumika. Asante sana, ulikuwa na mimi Mjomba Mjomba au naitwa Pius. Kupitia akaunti yangu ya Instagram unaweza ukani DM pale ukanipa jibu lako au ukatu DM kupitia akaunti yetu ya Bakora Premium. Asante sana, mpaka wakati mwingine, nashukuru. Ila 2019 tafuta pesa, 2019 acha visa, 2019 jifunze kulingana na makosa. Asante sana.
Naam, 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 ndugu mtazamaji, inachekesha kweli kweli, sababu kuna ndugu yangu amenichekesha, anakwambia yeye anajua kuzunguka mbuyu ni kutoboa kwenye maisha, ni bahati Mungu anakupa ya kupata mishiko. Sasa ndugu mtazamaji, na wewe natumaini nitapata majibu yako. Sasa wewe ukinichekesha kwa message, najua nitacheka zaidi ya huyu ndugu. Bakora Premium ndo account unayoweza kuifollow Insta na ukajibu maswali yako DM inbox tukayaona. Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.